Simon Msuva. Simon Msuva, taarifa nyingi sana ambazo zimezidi zinasema kwamba huenda akasaini Yanga, lakini mazingira ya jana ya kesi inawezekana ndio kitu ambacho kimesababisha Msuva kipindi chote asisaini timu nyingine yoyote.
Ya, inawezekana pia ni sehemu ya sababu kwamba kuna vitu vyake ambavyo alikuwa anasubiria kuona hiyo ya haki yake ya msingi kutokana na madai ambayo aliwasilisha FIFA inapatikana na hukumu imetoka kwa sasa hivi. Sasa pia inawezekana ile ilikuwa ni sehemu ya kitu ambacho labda kinamfanya asiwe comfortable kiutulivu kwa kuitumikia timu yoyote, lakini kitu kizuri zaidi aliendeleza kujitengeneza kimazoezi na kuona namna gani ambavyo kiwango chake anaendelea kukiweka sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa tayari jambo ambalo lilikuwa liko kwenye uso wa macho yake limekamilika.
Tayari ameshinda.
Kwa hiyo sasa hivi inawezekana akawa anawaza hatua nyingine mbele. Kumekuwa kuna kuzungumzwa kuhusiana na kusaini Yanga. Naamini pia ana uwezo wa kusaini Yanga. Kwa sababu gani? Inawezekana akisaini hivyo watu watasema amefeli.
Ndo kila mtu atasema hivyo.
Nitafsiri hiyo akisema hivyo, ila baadhi pia wachezaji ambao wamewahi kucheza hapa kwa mafanikio makubwa walivyorudi kaonekana labda ni kawaida. Miongoni mwao ni Clatous Chota Chama.
Chama ameenda huko lakini amerudi.
Chama alienda kule, hata msimu haukuisha na amerudi na hakukuwa na kauli
Tafsiri yake ni kwamba za kusema kwamba amefeli na nini.
mbaya zile tunasema hivi za zile na imekuwa ni kawaida baadhi ya wachezaji wa Kitanzania wakienda kucheza nje bila kujua wana face changamoto zipi nini. Wewe umesikia bwana Emmanuel Chazi ameenda kucheza nje, haujui kule mazingira anayoishi na nini, alafu amerudi baada ya muda fulani, wewe unaanza kulalamikia kwa nini amerudi, lakini hujatuambia kule ulikuwa unaishije, ulikuwa unakutana na nini, mpango wa huko ukoje. Vyote hivyo na sisi pia hatupati nafasi ya kuviona kwa sababu uko mbali na sisi, lakini unavorudi unaanza kukusema umefeli, wachezaji hawajitambui. Lakini tumepata somo pia kubwa tu kutokana na hii transfer ya Chama. Ameenda kule, mazingira ni yani vitu factors nyingi, nusu ya msimu amerudi Simba, na hata pia bado hajafanikiwa kucheza katika hicho kipindi alichorudi kwa mechi nyingi, lakini inawezekana msimu unaokuja akawa ni plani nzuri ya Simba. Kwa hiyo inawezekana ikasema hivyo pia akirudi kurudi, tafsiri ya mapema inawezekana akawekwa kwenye kundi la waliofeli, lakini wakasaulika wengine ambao hata nje huko kwenda kujaribu kucheza na wakaonesha walichonacho, na wao kuja kwenye ile hatua ya kufeli hawajafika. Tunao wengi ambao hawajathubutu hata kutoka, na sio kwamba wana viwango vidogo, wako vizuri, ila huko nje kuna changamoto nyingi nyingi nyingi. Tukirudi kwenye swala la
Washarudi akina Chilunda, wameenda, wanarudi, wanaenda.
Faridi merudi, na Faridi amekaa muda mrefu sana Spain, umeona. Haya, tunarudi kwenye kesi ya Msuva kwa kusaini Yanga. Mimi naona swala ambalo linawezekana na kwa focus ya Yanga sasa kumpata mchezaji aina ya Msuva, kwanza atakuwa tunasema wameua nini? Wameua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa sababu kwanza unapata quality kubwa kwa level ya Afrika. Yaani Msuva umzungumzie tena, uzungumzie daraja la ligi, unazungumzia Afrika, kwa sababu unamzungumzia mchezaji ambaye ametoka kwenye klabu ambayo imechukua ubingwa wa Afrika, licha ya kuwa hakucheza pase, lakini kuwepo wake tu pale na changamoto tu ambayo imepelekea yeye kutokuwa sehemu ya timu, sio kwamba kiwango labda kilishuka na nini, ni swala tu la kiuongozi.
Ni level ya Afrika. Hakucheza. Ni mambo ya kimanagement.
Kwa hiyo kumpata kwanza, unapata mchezaji wa daraja kubwa ambaye ni Mtanzania. Kwa hiyo hata kuna baadhi ya vitu vinapungua kutoka pale, kwa maana ya kwanza anawapunguzia ile idadi ya wachezaji wa kigeni ambao mlikuwa mnahitajika mwasajili. Kumpata yeye maana yake anaenda kufidia ile gepo ya wachezaji wa kigeni, na ana uwezo, ameshaonesha hilo na ubora mkubwa sana ambao tayari, na kama Yanga maana yake wanafanikiwa kufika hatua ya makundi ya klabu bingwa, kutakuwa kuna mechi 10 za daraja la Afrika, 5 atacheza nyumbani, 5 atacheza ugenini. Mchezaji aina ya Msuva kupata mechi 10 za daraja la Afrika moja kwa moja, hiyo inakuonyesha kwamba ni uwezo wa namna gani ambao atakuwa unaongezeka kutoka kwake, kwa sababu kadri timu itakavyozidi kufanya vizuri Na pia itamrudisha hata kwenye soko kwa sababu kucheza hizo mechi na tayari pia amesha prove akiwa na Difaa, akiwa na Wydad. Kwa hiyo ni kumrejeshea tu ule uwezo wake na kuona namna gani ambavyo ana uwezo wa kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kama kusaini Yanga ni swala ambalo linawezekana, na licha kuwa amezungumza yeye mwenyewe kwamba anahitaji kucheza nje, ila anaamini hakuondoka Yanga kwa ubaya na ipo siku atarudi.
Nafikiri kwa kesi kwa issue ya ambayo imetokea na uamuzi ambao umetokea, nimepata majibu kwamba Msuva inawezekana kuna ofa nyingi ambazo anazo za nje, lakini ameshindwa kutokana na kesi ambayo ilikuwa ikiendelea. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba sasa itategemea na madirisha ya nje kwa kipindi hiki yamefunguliwa au yako vipi.
Kwa maana pia inawezekana hivyo.
Kwa hiyo kama atakuwa kule mzigo bado, basi anaweza kucheza Tanzania, akacheza labda Yanga, mwisho siku mambo ya kitiki. Anaweza kubaliana bwana, ninyi Yanga muda wote tusaini mkataba, lakini mkataba ambao utaniruhusu kuondoka muda wote.
Pia inawezekana. Yani ikitumwa ofa ambayo mimi nitaridhika nayo na sepa. Inawezekana.
Inawezekana vizuri tu. Sawa, naona maswali mengine pia ni kuhusiana na Aziz Ki. Uongozi wa Yanga ulishaweka wazi tayari ni mchezaji wao
Aziz Ki Yanga wamesema leo watatambulisha mchezaji mmoja.
leo.
Usiku wa kuamkia hii 6:01. Nimemsikiza Hassan Bumbuli
Kwa hiyo inawezekana
alikuwa anahojiwa Wasafi FM. Amesema kwamba watu wajiandae muda ule ule.
na walisema watano.
Bwana jana baada ya kutambulishwa ilikuwa kama saa 6:31 hivi. Naangalia naona video ile ina views kama 50,000 na 50,000 na nafikiri nilikutumia pia ile data.
Ilikuwa ni 52,000 pamoja na likes 6,000.
Likes 16,000 alafu comments nafikiri ndo zilikuwa zipo 6,000.
Ilikuwa 6,000 ya comments 6,000 ya.
Kwa hiyo ilitembea. Watu walikuwa kwa macho, na nikapita kwenye peji ya Haji Manara akasema, akaandika vitu vyake vile, alafu akasema hivi, ukitaka kujua kuna mpaka mashabiki wa timu zingine walikuwa wako macho wanasubiri hii, soma comments.
Ukute wanaharakati.
Bwana nasoma comments na
Wengine watatukana na wanaotukana si ndio wao.
kuna watu walikuwa wanampiga vibaya vibaya, umeona. Sasa nikakutana na issue nyingine pia, kitengo cha kidijitali cha Yanga, hususan wabunifu wao wa maudhui wanaotengeneza hayo maudhui wamesifiwa sana na kazi nzuri kweli wanaifanya. Sasa miongoni mwa walioandika kwa jana ile ile usiku nakumbuka kwanza Idris Sultan aliwahi kuandika hivi siku za nyuma hapa, na yeye akiwa ni sehemu ya mashabiki wa Simba, ndio hivyo.
Kwamba ubunifu baada ya kumtambulisha mchezaji mpya.
Hata wameandika andika wengi, lakini kwa jana pia nikaona ameandika Shaffih Dauda siku ule ule akaandika pale. Leo kuna moja ya mwandishi pia Miki JR ambaye taarifa za sajili mara kadhaa amekuwa akiziweka, naye ameandika. Sasa ile ya Shaffih Dauda jana ile usiku, kuna watu pia wakaanza wana comment vibaya mule na nini kwamba wakubaliani na vingine, unajua upinzani uliokuwepo. Kwa hiyo basi wengine wanasema da, kumbe na nyinyi mlikuwa macho bwana hadi sasa hivi mnasubiri.
Mnasubiria kitu kishuke.
Watu lazima, yani watu lazima. Kama hapa Simba si wana jambo lao mida ya saa 7 nafikiri, na tutakuwa nalo live.
Muda si mrefu, dakika chache kadhaa.
Watu lazima wasubiri waone, watu wanataka kujua wewe unafanya nini. Watu wanataka kuona yeye huko, huko amefanya hivi, basi na sisi tutafanya hivi. Kwa hiyo
Kwa hiyo huenda Aziz Ki, kwa sababu walisema watano, maana yake watano.
Aziz Ki.